Hiyo mambo vipi mfanyaji wetu wa Fety Media, ni siku nyingine tulivu kabisa, pendwa kabisa, huku tunaendelea kucelebrate ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa wenzangu wale waliokuwa ni Wakristo, na kwa upande wa Waislamu ndugu zetu wapendwa kabisa, wao wanaendelea katika mfungo wao wa Ramadhani mtukufu kabisa mwezi huu. Wacha tuyatende yaliyo heri na mazuri kwa watu wenye uhitaji, na tuendeleze hata baada ya nyakati hizi za sikukuu na mfungo wa Kwaresma ambao umepita, na hata pia mfungo huu wa Ramadhani ambao na wenyewe unayoyoma, tuendelee kutoa vitu kwa wenye uhitaji zaidi, na hata baada ya kuisha pia tuendelee kufanya mambo yaliyokuwa mazuri ya kumpendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha muhimu tu cha kukumbusha ni kwamba ni kusubscribe channel ya Fety Media na ku turning on notification wherever you are, unatupata vilivyo kabisa when you subscribe it na ku turn on notification. Bana, leo sasa kuna habari kubwa kubwa kinoma noma. As you know kwamba niliko huko before I told you kwamba nitakuwa na big surprise after Easter kupita. Japokuwa we are in season of Easter, lakini leo kuna big surprise tena na swala zima la Pasaka. Bana, watu wengi sana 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 kwa siku ya jana bana walikuwa sehemu tofauti tofauti katika mitoko kuhakikisha na wao wametoka baada ya mfungo kwenda kuenjoy na familia na nini na nini. Lakini jana kidogo kwa upande wa msanii wetu pendwa kabisa kutoka hapa nchini Tanzania, si mwingine namzungumzia Diamond Platnumz. Alikuwa na niseme program au tamasha kubwa ambalo alikuwa ni moja ya watu ambao walikuwa wameandaa tamasha. Ni tamasha la nyimbo za, ni tamasha la iliyowahusisha wasanii wakubwa sana wa Injili kutoka hapa nchini Tanzania. Si mwingine namzungumzia Malkia Rose Muhando na Madam Christina Shusho. Kuna jambo kubwa sana ambalo limejitokeza baada ya swala hili zima au jambo lao kupita. Jambo lenyewe limezidi kuzua mambo mengi mengi sana kuhusiana na jambo hilo ambalo limefanyika usiku wa jana pale Mlimani City. Juu ya uzinduzi wa albamu ya Christina Shusho na pia kusherehekea miaka 20 ya mama huyu Malkia Rose Muhando. Mengi sana yametokea usiku wa jana na mengi sana ningependa uungane nasi kupata kuyajua kuhusiana na habari hiyo kubwa kidogo ambayo imeshtua mioyo ya watu. Why Diamond kafanya hivi? Pengine ni nani na nini? Kwa maswali mengi yamejitokeza. Kwa kitu cha msingi tu ni kwenda pamoja na mimi. Unakwenda hatua moja mpaka ile ya mwisho na mimi ilikwenda kuyajua mengi zaidi kuhusiana na habari hiyo kubwa ambayo inaendelea kutikisa huko mitandaoni. Na sisi tukuona sio poa, kwani tukae nayo sisi wenyewe eh? Wakati kuna watu ambao wana wish tuwaletee habari wherever they are, maybe wako nyumbani, barabarani, wherever you are, tunakuletea habari popote ulipo. So kitu cha msingi tu join with us mpaka pale tutapokuwa tunakuwa tunafika tamati. Si wage peke yangu always, nakuwa na mwenzangu ambaye tutakwenda kudiscuss issue hii nzima ambayo imetikisa Tanzania, East Africa na Africa kwa ujumla. Bana, mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Swalama swalama, unaitwa nani? And then uambie kitu ambacho wanapaswa always every time kukifanya kama ndo mara ya kwanza wanajiunga na sisi Fety Media.
Okay, mimi naitwa Junior Austin na ni mdau hapa pa Fety Media. Ya kikubwa tu niwakumbushe kwa wale wanafamilia ama ambao wanahitaji kuwa wanafamilia kusubscribe hapo chini, utabonyeza maandishi mekundu na alama ya notification ama alama ya kengele ili iweze kuwarahisishia kupata habari zetu. Maana yake akibonyeza alama ya kengele nini habari pindi tunapokuwa tunaziweka tu ndani ya sekunde zinamjia kama ujumbe, yani ding. Ya unajua kabisa huku kitu kimehappen. Kwa hiyo atakuwa hapati shida mpaka kuingia YouTube kwenda kusearch moja kwa moja. Yeah.
Bana, kwa upande huo huo kuna jambo kubwa ambalo limejitokeza kwa usiku wa jana, na tulikuwa tumeona prepare yale maandalizi yenyewe yalikuwa yameshiba sana kuhusiana na usiku wa jana, ambayo alikuwa anahusisha wadada wawili ambao wanafanya muziki wa gospel kwa wenzetu wa Kristo. Nikizungumza na wanaweza kupata kumjua, hata asiye Mkristo pia nadhani anamjua Rose Muhando. Na jana kwa anasherehekea miaka yake 20, na pia Christina Shusho naye alikuwa anazindua albamu yake. Everybody nafikiri wanawajua hawa watu. Na behind of this issue, yani watu maarufu sana. Behind of this issue tunakutana na WCB ambao wamehusika vilivyo kabisa kuandaa shughuli nzima ambayo imefanyika usiku wa jana pale Mlimani City. As you see there, tulikuwa pale na umeona. Pengine unadhani kwa nini Diamond aliamua kutumia hawa watu wawili kwa ajili ya kufanya concept kubwa sana kwa usiku wa jana?
Diamond ameona mbali na kwa sababu imezoeleka sana Show kubwa kama hizo zinakuwa za wasanii wa Bongo Flava, lakini Diamond amesema sio kweli. Ujue kiingilio bei kubwa sana, kama sikosei ilikuwa kama 50,000 hivi. Hiyo ndio kiingilio cha bei chini, si ndio? Ya, kitu kikubwa sana ambacho hakijazoeleka na ameweza kufanikisha, kimefanikiwa, wamefanikisha wote, Mungu amesaidia. Limekuwa tamasha kubwa sana. Kwa hiyo hajaonesha kwamba mimi nipo upande huu. Alafu ukiangalia kwa upande mwingine Diamond ni Muislamu. Kwa hiyo ameamua support dada zake kwa sababu utake usitake Rose Muhando lazima ngoma zake ulikuwa umezisikia. Utake usitake Christina Shusho lazima ngoma zake utakuwa umezisikia kwa sababu hao ni watu wa zamani sana. Zamani sana Bongo Flava ilikuwa hata haikubaliki. Tulikuwa tunasikiza sana dini ujue.
Yeah, sure.
Tofauti na saizi. Ya, kwa hiyo ameonesha heshima kwa wakubwa zake waliomtangulia kwa sababu wote wanaimba, ila tofauti tu ni aina ya muziki, huyu anaimba huu, huyu anaimba huu. Ya, na ni kitu kikubwa sana ambacho kimefanyika. Nimeona watu wengi sana, kuna wengine wametoka nchi za nje huko, wengine wametoka Kongo. Show imefanyika kwa ukubwa. Unajua bwana, show za Mungu hazijawahi kufeli siku zote. Ya, mimi nimpe tu saluti zake Diamond kwa kushirikiana nao.
Bana pia katika upande huo huo bana, baada ya Malkia Rose Muhando kwenda pale kuperform, alianza na speech like a speech, lakini kwa watu ambao wako kiroho kabisa waliona ile ni Roho Mtakatifu akiwa anazungumza naye kwa muda ule alipokuwa stejini, na mpaka akafikia hatua ya kumwambia, mimi Diamond nilikuwa ni Muislamu kama wewe, lakini Bwana Yesu aliniokoa na alinitokea, na leo niko ni Mkristo na ninamwimbia Mungu, na sitoacha kukuibilia kwa sababu wewe ni mwana wa nyumba ya baba yangu. Yaani alichokuwa anamaanisha kama yeye alikuwa Muislamu na Diamond pia ni Muislamu, kwa hiyo yeye hatomwacha yule Diamond katika huko. Kwa anajaribu kusema kwamba alikuwa anasema kwamba anamwombea ipo siku na yeye Diamond amove kutoka kwenye Uislamu na kuja kwenye Ukristo, na ni kitu ambacho kimezua taharuki kubwa sana kwa baadhi ya watu ambao ni Waislamu na wasio Waislamu kutokana na maneno yale ambayo alikuwa anazungumza Malkia Rose Muhando. Kwa upande wako nadhani itakuwa ni rahisi sana kwa Diamond kutoka hatua hiyo ambayo yuko na kuja huko ambako Rose Muhando angependa hawepo?
Ni ngumu kwa sababu kila mtu ana imani yake, lakini pia ni nyepesi kutokana na umefuata nini au umekutwa na nini. Unajua zile. Ya, pengine naye mwenyewe Mungu anaweza akamuonesha kama Rose Muhando amemfuata usiku wa saa 9, hamna mtu ambaye alikuwepo, ushaona, akamuonesha kwamba itabidi ufanye kitu hiki. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana kama tupo hapa duniani, mkubwa ni Mungu. Mungu ndo anaweza kutucontrol sisi na anatumudu. Yeah.
Okay, kwa upande huo pia tumeona dada yetu Christina Shusho amekuwa ni watu au niseme kurudi nyuma kidogo, watu walikuwa wanawagombanisha kama walikuwa wanaweka kabifu fulani hivi, kama tunavyoona kwa upande wa mziki wa Bongo Flava, tukawa tunaona pia na hata kwenye mziki wa gospel watu wakataka kuongezea hivyo vitu vya ugomvi hapa na pale juu ya Malkia Rose Muhando na Christina Shusho, maana watu wawili walikuwa wanaonekana wako on top katika mziki huo wa Injili. Kwa upande wako unazungumzia lipi?
Yani wanataka waanze kuwafananisha ni huyu na huyu nani mkali.
Kuwafanyia competition.
Wanakuwa wanakosea kwa sababu pale kuna dada na mdogo, unajua kuna mmoja ametangulia, mwingine amefuata. Kwa hiyo huwezi kumfananisha. Yaani sasa unamfananisha Diamond na Alikiba, ni watu wanakoseaga kitu kama hicho kwa sababu ukiangalia yule pale Rose Muhando muziki yani ameulea, naweza nikasema na ameukuza. Tumeanza kumsikiza Rose Muhando kipindi tunatumia kaseti zile za kanda zile, kama unazikumbuka zile redio, zile tunatumia kanda, na ukiwa na kanda ujue una albamu nzima ya Rose Muhando. Ya, kwa hiyo ndio maana nasema mtu yoyote yule ambaye amezaliwa kuanzia 2000 mpaka kuja 2009 huko 2010 lazima amsikilize Rose Muhando na anazijua albamu zake za zamani. Na mtu yoyote yule hataki.
Mimi nikushukuru sana, tusiendelee kunanili kupoteza muda. Nikushukuru sana kwa hilo, and I hope tutakutana next time kwa ajili ya kuzungumzia habari moto moto ambazo zinakuwa zinaendelea kuwape ulimwenguni hapa hapa Fety Media.
Okay.